The Tip with Jerryson 24.
Mtazamaji na msikilizaji kupitia Jerryson 24, karibu sana upate hii na ufahamu hii siku hii ya leo ndani ya Jerryson, na shukrani sana kwa washikaji zangu wa nguvu ambao wanaendelea kucomment, kulike, kushare na usisahau pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ambazo zinazodondoka hapa kupitia mtandao huu wa Jerryson 24. Siku hii ya leo, let's go Ufaransa. Ufaransa ni kinyume cha sheria kuwanyima watoto kabisa urithi. Sasa sheria ya Ufaransa inaamuru kwamba sehemu mahususi ya mali ya marehemu inayojulikana kama reserve hereditaire lazima igawiwe kwa watoto wao. Huwezi kuwanyima watoto wako urithi chini ya sheria za Ufaransa kwa kuwa kiasi fulani cha mali ya mtu kimetengwa kwa ajili yao. Nusu ya mali yako huenda kwa watoto wako ikiwa una mmoja, theluthi mbili katika kesi ambayo una watoto wawili, na robo tatu ikiwa una watoto watatu au zaidi. Lakini unaweza hata hivyo kutoa mtoto fulani kupokea zaidi ya mwingine. Mwenzi ana haki fulani chini ya sheria za urithi za Ufaransa. Hata kama talaka au kutengana kulifanyika wakati wa kifo cha marehemu, ikiwa mwenzi ana watoto wa marehemu, wanaweza kurithi kwa urithi kwa kutumia mali moja kwa moja na kupata faida kutoka kwenye mali hiyo bila kuibadilisha au kupata umiliki kamili wa robo ya mali hiyo. Wanandoa wanahakikishiwa urithi usio na kodi, na katika kesi ambayo marehemu hana watoto na aliweza kuiweka wazi katika mapenzi yao yeye na mwenzi wake, anaweza kuwa mrithi wa pekee kupata mali yote bila kodi. Kuhusu wazazi wa marehemu, ingawa mtu anaweza kuwanyima urithi, sheria za Ufaransa inawahakikishia haki ya kurudi, ambayo ina maana kwamba wanaweza kurejesha kwa haki mali ambayo walikuwa wamempa mtoto wao baada ya kifo cha mtoto wao kwa kuchukua sehemu hiyo ya mali kutoka kwa mke wa marehemu na watoto. Hiyo ni nchini Ufaransa. Ipate hiyo kupitia The Tip ya siku hii ya leo na mimi Jerryson 24.
The Tip with Jerryson 24.